Yes, wapenzi watazamaji wa Foxe TV, leo kwa mara nyingine tena nipo na kijana mwenzangu au kijana mwenzetu ambaye anaitwa Rajim. Na Rajim amekutana na vitu vingi sana kama kijana mpaka amefikia hapa leo hii, tukasema lazima tufanye naye mahojiano. E bwana, ni mkasa mmoja ambao ni hatari sana au ni wa kusisimua sana. Rajim alishawahi kukutana na msichana ambaye ni jini. Sasa tutajua ni jini ya aina gani na alikutana naye maeneo gani. Rajim ana story kamili na atatueleza hapa yote na atatufundisha kitu gani ambacho vijana inatakiwa tuzingatie tu, tuepuke na hivi vitu au vipi? Tunaenda moja kwa moja, tunaanza na kipindi chetu. Rajim, mambo vipi?
Good, niambie.
Safi mzima?
Niko poa.
Unatabasamu kabisa.
Ya, kama lote.
Okay, Rajim, labda tuanzie hapa. Rajim nani na mzaliwa wapi? Tungependa kufahamu hilo pia.
Ya, jina langu kamili naitwa Abedi Ali Mohamed. Ni mzaliwa wa hapa hapa Dar. Kabila langu ni Mluguru. Baba yangu pia ni Mluguru. Naweza kusema kwa kifupi kwamba mimi ni Mluguru.
Mluguru. Okay, Rajim, baada ya hapo labda tu ungeanza kutueleza kabisa kamili. Harakati pia ulianza jianzaje mpaka ukajianza kuingia kwenye mahusiano?
Yaani katika harakati zangu kabla ya kuingia kwenye mahusiano, nilikuwa kipindi hicho niko chuo. Sawa. Wakati niko chuo tulikuwa tunaendelea na maisha tu ya kawaida ya hapa na pale nini. Sawa. Unajua tena mambo ya ujana. Kwamba kila unachokiona kwako ni kizuri. Kila mwanamke anayepita kuna vishawishi vingi, mara sijui oh, kapita huyu, demu fulani mzuri, mara muangalie sijui yule mzuri. Nikajikuta sasa naanza kuingia katika mahusiano. Baada ya kuingia katika mahusiano nikaja kumpenda msichana mmoja hivi pale pale chuo. Katika kumpenda kwangu, naye alikuwa hana mapenzi ya dhati na mimi. Umeona?
Na huyo msichana alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Mariam.
Mariam. Au sio au umejisikia vibaya kumtaja labda?
Siwezi nikajisikia vibaya kwa sababu namkumbuka vizuri.
Tuendelee na story.
Baada ya hapo, baada ya kumpenda nini yeye sasa akawa kumbe hana mapenzi na mimi. Umeona? Siku moja tupo home, nyumba nani hostel, tumetulia. Baada tuko na washikaji zangu. Baada ya kukaa kwa kipindi cha muda mfupi nikaona nichukue simu kwa nimtest. Nikamtumia test pale pap. Mambo Mariam. Umeona, hakunijibu. Sijakaa sawa, nikamtumia nyingine. Umeona, hakunijibu. Nikaamua kutumia simu ya rafiki yangu. Akaniambia, "Oe, nige simu yako." Akanipatia. Baada ya kunipatia nikamtest. Hey, mambo.
Na baada ya hapo ulikuwa ni baada ya muda gani labda upo kwenye mahusiano na Mariam?
Ni kipindi kama cha wiki hivi. Tulikuwa tuna wiki. Baada ya kumtumia test, baada ya kuona anijibu, sawa. Nikaamua kutumia simu ya mshikaji wangu. Baada ya kumtest mambo, akawa anajibu, poa. Vipi fresh? Umeona? Akaniuliza nani, nikamfahamisha mimi mtu fulani.
Ulimfahamisha kwa jina la rafiki yako au ulifahamisha kwa jina lako mwenyewe?
Mimi nilijitambulisha kwa jina langu mimi mwenyewe. Umeona? Baada ya kuona kwamba ni mimi, akaamua kutojibu tena testi. Kila nikituma tena testi hanijibu. Nikaamua kumcall. Baada ya kumpigia akapokea. Akaniambia kwamba naomba tukutane. Sawa. Baada ya hapo mimi nikafanya vile anavyotaka yeye. Nikatoka, ilikuwa mida kama saa 2 usiku. Nikatoka nikaelekea katika vyumba ambao wanapokaa. Kufika kule nikakutana naye, nimekuta yuko mlangoni. Nikawa tunapiga naye stories za hapa na pale nini. Kwa hiyo mambo kidogo tuka refresh, tukawa tuko sawa. Lakini sikujua tatizo la kutonijibu testi zangu ni nini.
Au kumuuliza labda tatizo lilikuwa ni nini?
Sikutaka kumuuliza kwamba kwa sababu nimeona maelezo yangekuwa marefu au angeweza kuniambia kitu ambacho kingenitia mimi hasira na ningeweza kumfanya kitu kibaya.
Alafu na unampenda.
Na mimi nampenda. Kwa hiyo ingekuwa ni tatizo. Baada ya kumalizana mambo kukaa sawa, tukaachana, mimi nikaamua kuondoka zangu kwenye vyumba vyetu tunavyolala. Nikakaa kama ndani ya siku 3-4 hivi, mshikaji wangu akaniambia, "Oa, mbona kama Mariam namuona anadate na mtu mwingine?" Nikamwambia hapana, sio kweli.
Na ni hapo hapo chuo na ni mwanafunzi ambaye anadate naye pia.
Mimi nikamwambia sio kweli. Hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu nampenda naye ananipenda. Pasina kujua kwamba yeye ana mapenzi ya dhati na mimi. Akaniambia basi kama vipi nifanye research, alafu utapata majibu. Nikamwambia sawa. Siku moja nakumbuka ilikuwa ni mida kama night, usiku sana. Tulibahatika kutoroka mitaa pale chuo. Tukaelekea Club. Sawa. Baada ya kufika kule, kwa kile nilichokiona sikuweza kuamini. Kwa kile nilichoambiwa ndo nilichokuja kukiona.
Kabwa.
Yeah. Kwamba nimemkuta na yule yule ambaye, yani mshikaji wangu aliniambia kwamba yani Mariam anadate na mtu mwingine na ndo yeye niliyomkuta naye. Hiki kitu kilinistaajabisha sana. Umeona?
Na huyo mtu ambaye anadate naye alikuwa ni rafiki yako au alikuwa ni mtu wa kawaida tu ambaye wewe humfahamu?
Alikuwa ni rafiki yangu ambaye tulikuwa tunaishi tunalala sehemu moja. Sasa kumbe yeye ile siku nilikuwa natumia test simu yake, kwa hiyo akaamua kunigeuka. Akaamua kudate na Mariam pasina mimi kujua.
Kwa hiyo ina maana yeye alikuwa anajua kabisa wewe ni yule ni mtu wako.
Ya, alikuwa anafahamu. Baada ya hapo nikashikwa na zile hasira za fasta za hapa na hapa. Unajua tena ukipenda ndio hivyo. Nikaona sio kweli, ngoja nimfuate. Katika kumfuata mpaka pale, Mariam akanikana. Akaniambia hapana, mimi sikufahamu na sina mahusiano na wewe. Mimi nakuonaga tu chuo lakini hatujuani. Nikamuuliza mshikaji wangu, wa vipi, mbona mimi sielewi, naona wote mnanikataa. Matokeo yake akaniambia kwamba kwani wewe mimi unanijua?
Rafiki yako wewe.
Eh. Baada ya hapo nikaona basi poa, sio kesi. Kwa sababu nilikuwa na ma stress mengi nini, nikashindwa hata kuzicontrol hasira zangu. Kwa sababu nirudi zangu ni bodi.
Kwa hiyo rafiki yako pia naye alikukataa na akakwambia kabisa hakufahamu.
Baada ya kurudi zangu hostel, sikutaka tena mambo mengi, nikajipumzisha. Baada ya kama mida fulani hivi nikachukua tena simu nikaamua kumtumia text Mariam. Hey Mariam, vipi? Huyu mzima? Hakunijibu. Nikatuma text kwa mara nyingine, hakunijibu. Matokeo yake nikapitiwa na usingizi mpaka asubuhi. Na kulipopambazuka nikaanza kukuta testi zake ambazo sasa hata kuzielezea inakuwa ni ngumu.
Ilikuwaje labda kifupi labda tungejua.
Yaani cha kwanza ilikuwa ni za matusi. Yaani kanikashifu alafu kanitukana nini. Kwa hiyo yani hapo ndio iliniuma zaidi. Na kibaya zaidi kaniambia kwamba yeye ana mapenzi na mimi. Ila mimi niliforce kuwa na mapenzi na yeye.
Hiyo ni wiki ngapi ulisema baada ya kuwa kwenye mahusiano?
Hiyo ni baada sasa ya wiki na kama wiki mbili tuseme. Yeah.
Baada ya kukuta sasa hizo message ikawaje?
Baada ya kukuta hizo message, nikawa kwanza nikapatwa kama na mshtuko. Nikaona au nimeangalia vibaya au namba sio ya kwake. Sawa. Nikaona hapana, sio kweli. Ngoja nitume tena test nyingine nipate majibu nione itakuwa.
Ukasahau au umesahau kabisa tukio la jana usiku, bado unaendelea kubembeleza?
Ya, kwa sababu ni mtu ambaye nilishampenda. Umeona? Katika kutuma test nyingine nikaona sasa bado hanijibu kwamba yuko kimya. Nikaamua tena kupiga simu, naona simu yangu hapokei. Na siku tulipopata muda wa kukutana mitaa pale pale chuo, nikajaribu kuongea hata na marafiki zake ili nijue tatizo nini, nilikosea wapi, nilikwama wapi, shida nini. Matokeo yake akaniambia kwamba mimi sina hela. Sawa. Kwamba sina hela za kuwa na yeye, kwamba hata shida zake ndogo ndogo nitashindwa
Alishai kukwambia labda shida yoyote na umeshindwa kuitekeleza?
Shida.
Okay, labda ashai kukwambia labda changamoto yoyote au anahitaji kitu chochote kutoka kwako na wewe umeshindwa kukitekeleza?
Changamoto ambayo aliwahi kuniambia, kitu alichowahi kuniambia na nikashindwa kutekeleza ni siku ambayo ilikuwa ni birthday yake. Aliniahidi kwamba, aliniambia kwamba inabidi nimletee zawadi ambayo yoyote itakayomfaa yeye. Sawa. Baada ya kuniambia hivyo, sasa mimi si unajua tena mambo yalikuwa ni mengi nini, afu kwa hiyo nikashindwa, nimejikuta kwamba nimeshindwa kutekeleza kile alichoniambia. Na asubuhi yake nikaamua kumfuata. Sawa. Baada ya birthday kuisha asubuhi nikamfuata. Nikaenda kukaa pale nikaongea naye. Nikamwambia kwamba bwana, nilishindwa kuja kwa sababu ya kitu hichi na hichi na hichi. Umeona? Akaniambia sawa, nimekusamehe. Kwa mimi kwa akili yangu nikajua labda kashanisamehe, kumbe moyoni alikuwa na lake. Kwa hiyo akaniambia shida ndio hiyo, ulishindwa kutekeleza kile kitu.
Na yeye happy birthday yake alifanya party, maana tunajua wanafunzi wa chuo bwana mnajiachia sana. Party ameshaalika watu, huenda ulimwangusha kwa kiasi kikubwa sana.
Ni kweli ilikuwa ni party na ukiangalia mimi ndo nilikuwa mgeni rasmi katika hiyo party yake. Aliniteua kuwa kama mgeni rasmi. Unaona? Kwa hiyo hata niliposhindwa kufika nahisi ilimuuma sana. Yaani kama nilimwangusha kwa asilimia kubwa sana.
Kwa ndo maana akaamua kuniacha.
Okay, baada ya kukwambia sasa hivyo situation mzima kwamba hauna fedha, hauna pesa, hauna kipato cha kuweza kumkimu yeye kwenye mahitaji yake madogo madogo, wewe ulichukua hatua gani labda?
Hatua mimi ambayo nilichukua nikaona kwamba cha msingi ni kupambana, kusoma kwa bidii. Umeona? Ili nipate pesa za kuja hata kama siku nikija kupata mwingine asije akaniacha eti kisa sina pesa, aniache kwa vitu vingine. Kweli nikaamua kwenda kukopa, sawa, nikaenda benki, nikaenda kuomba mkopo ile ambayo ya wanafunzi, nikapatiwa.
Bumu hiyo inaitwa.
Baada ya kupatiwa, sawa, nikaamua kufungua biashara ndogo ndogo hizi za kukidhi mahitaji hapa na pale. Baada ya kufungua biashara ndogo nikamweka mtu awe anafanya biashara, mimi nikiwa naendelea na masomo. Umeona? Biashara yenyewe ilikuwa ni hizi nguo ndogo ndogo, nguo za watoto. Baada ya hapo mimi nikawa naendelea na masomo yangu, umeona? Wakati nasoma huku biashara zinaendelea.
Na Mariamu naye yupo hapo anasoma, mnaonana, mnapitana.
Mariam yupo, hata salamu pia alikuwa hatoi, na hata nikimsalimia mimi naona anijibu. Katika kadri ya siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, umeona, alikuja mwanafunzi mgeni pale shuleni, pale chuo. Baada ya kuja mwanafunzi mgeni, kibaya zaidi, yani kizuri zaidi kwamba nilikuwa nakaa naye dawati moja. Umeona? Baada ya kuwa nakaa naye siti hivi hapa na hapa, mwenzangu nilikuwa nakaa naye alihamishwa, alipita sehemu nyingine, yule akaikuwa nikae naye mimi. Katika kukaa naye sasa, siku kila tunapokaa nini tunazidi kuzoeana hivi na hivi hapa na pale, mpaka sasa washikaji wakaanza kuniambia kwamba mbona yule kama shemeji yetu, mbona hatuelewi, naona watuficha. Nikamwambia hapana, hakuna kitu kama hicho, yule mimi ni rafiki yangu tu basi, mimi nafahamu hivyo, labda nyinyi mmemaanisha vingine. Akaniambia ah, basi poa, haina noma, lakini sisi tutajua ukweli. Siku moja, siku hiyo nilikuwa sijaingia bodi, nilikuwa nipo zangu tu, sikuwa yani sikuenda masomoni, nilikuwa nimetulia zangu nyumbani, nimetulia hostel, nimelala. Yeye alikuwa ameenda, yule msichana alikuwa amepata bahati na wenzangu wakwenda kutoka mahali walitoka.
Kama kawaida wanafunzi kujiachia.
Baada ya kutoka sasa, akiwa kule mitaa ya klabu, yule ambaye msichana ambaye nilikuwa nakaa naye mimi kwenye dawa, yani siti moja, alikaa na wenzangu akamuuliza, hey, mbona tunakuona kama uko karibu sana na bwana Rajim? Akamwambia karibu na marafiki zangu, sawa. Akamuuliza, hey, mbona tunakuona kama upo karibu sana na Rajim? Naye akamwambia hapana, mimi niko kama ni rafiki tu, ndio karibu nilokuwa nao. Ikaishia hivyo, wakawa wanaendelea na furaha zao zingine. Baada ya hapa na pale nini, usiku sasa muda wa kuondoka akiwa safarini, sawa, yule mwanamke akaamua kufunguka kwa kweli, kuambia washikaji zangu, bwana, ni kweli mimi niko naye karibu nini, lakini so kwamba Rajim mimi ni mtu wangu ambaye yani namuelewa, lakini siwezi kumwambia na nyinyi msije mkamwambia, sawa. Lakini kama unavyojua washikaji, sasa hapa na pale
Lazima wafunguke.
wakanifuata asubuhi yake sasa, bwana Rajim, mbona yule unakaa naye bwana, yule msichana unakaa naye pale, akasema alikuwa anaitwa Jeni. Akasema bwana, kuna moja mbili tatu. Oh, nikamwambia sawa, lakini kwa sasa hivi sasa tena kujiingiza kwenye masuala ya stress za mapenzi, ngoja tu niwe mpole, nifanye kwanza mambo yangu, niendelee na kusoma.
Sababu ushajua sababu ya wanawake ni pesa bwana. Hata akisemaje ni hata kukupenda vipi lazima pesa ipo mbele.
Pesa lazima atahitaji tu kwa matumizi madogo madogo ya hapa na pale, umeona. Basi siku zikawa zinazidi kwenda, lakini siku moja nikaona kwa nini nisimuondolee uvivu? Naona kile anazidi kuonyesha jitihada zote za kunipenda, alafu mimi nazidi kumkana. Nikaona hapana, ngoja nimuondolee uvivu. Siku moja nikamfuata mahali alikuwa anaendelea choo, alikuwa anaelekea mitaa chooni. Nikamfuata nikamwambia, bwana Jeni, naomba tuongee. Akaniambia sawa, haina shida. Kwa sababu yeye alikuwa yuko tayari kunisikiza kwa chochote. Akasimama. Lakini nikamwambia basi ningeomba kwanza uende chooni, ukitoka ndo je tuongee. Akaniambia hata chooni kwenyewe siwezi kwenda, kwa sababu sijui unachotaka kuniambia ni nini. Umeona? Baada ya hapo mimi nikamwambia nimepata taarifa zako, nilishazipata na naona vitendo vyako unavyovionyesha kwangu. Unanipenda? Akaniambia wewe ulijuaje? Nikamwambia nimeshaambiwa. Akaniambia of course ni hivyo hivyo.
Unavyofikiri ndio hicho hicho. Chochote utakachokiwaza ndio hicho hicho. Nikamwambia okay, sawa. Haina shida. Nikajikuta nimeanza kuingia kwenye mahusiano na Jane. Wakati huo Mariam anafanya kitu.